Kuna vitu ambavyo vinakupata, kuna matukio yanakupata. Rafiki yangu mmoja jamani, mtumishi itakuwaje? Alipiga simu mpaka kwenye ubalozi, mpaka kwa watu wakubwa, haikukubali, yani sio kwamba haikukubalika, haikuwezekana. Ilikuwa very tough. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu akaniambia, nilishakuonyesha haya yanayotokea mwilini ni matunda ya kitu kilichosukwa rohoni, ili kupasa kuwahi. Kuwahi kwanza rohoni, kutegua. Umechelewa, unakuja kuzuia matokeo. Kumbe maisha si kwa jinsi ya nje unavyoona, yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Nimejaribu kukuonyesha huu mfano, utakusaidia dada, utakusaidia mama, kwa sababu unawezekana unatafuta kumaliza nyumba, unajenga nyumba, ujenzi, umeanza nyumba, hela zimekata, kipato kimeisha, unajaribu kutafuta sababu ya nje, kwa nini hela zimeisha, haupati. Sikia, there is a spiritual ruler behind. Kuna kitu kinachotawala hiyo hali. Kuna kitu kinachotawala hiyo hali. Kuna kitu kinachotawala hiyo hali kwa jinsi ya nje. Kwa hiyo wewe unafikiri hela zimeisha kwa sababu unajenga. No. Kuna kitu kinatawala hali ambacho hakitaki ujenge. Hiyo inaitwa spiritual ruler. Anatawala hali yako ya nje, anatawala matukio yanayokupata, anatawala maisha unayoyaishi kwa jinsi ya rohoni. Anaamua na anakuwa na sauti juu ya yale yanayotokea mwilini. Maana mtawala wa kiroho maana yake ni mtu au roho au chenye mamlaka juu ya mambo yanayokupata na maisha unayoishi kiroho na kimwili. Huyo ni mtawala wa kiroho, anakuwa na sauti. Kwa hiyo hayo yanayokupata kuna mwenye sauti kiroho, anaitwa spiritual rulers. Akatora bosh lekatotatola basaka. Haya, kuna tunavaa mawigi ya Brazil, sawa? Na mawigi ya Brazil sasa. Mimi najua mawigi ya kutoka Kongo. Okay. Hiyo ni muhimu sana. Jambo la pili labda niseme. Jambo la pili. Labda hata sijaingia jambo la pili, niingie tu kwenye maisha ya kawaida upana zaidi, nikufafanulie uelewe kwenye utumishi, kwenye huduma, what happening in your ministry physically start from spiritual. Inaanzia rohoni. Inaanzia rohoni. Kuna watu hapa mkiota ndoto, mnaota ndoto rohoni, unasahau. Baada ya siku kadhaa unapatwa na tukio, unakumbuka na ndoto. Kwa nini unakumbushwa ile ndoto? Unakumbushwa uambiwe ya kwamba ulishaambiwa kwamba kiroho kuna jambo hili linakuja. Uliambiwa kiroho kwa sababu macho ya mwili hayaoni rohoni, ila ulipolala nafsi yako na roho yako iliona kilichopangwa kutokea rohoni kuja mwilini, ulionyeshwa kabla hakijatokea mwilini. Unalalamika juu ya kile unachopitia leo, lakini kimsingi unachopitia leo kilishadhihirishwa kwako kwa ndoto na maono ukiwa umelala. Ukiwa umelala. Ndio hapa huwezi ukajifunza juu ya spiritual rulers ukapuuza swala la ndoto. Swala la ndoto ni sehemu muhimu sana ya kukusaidia kujua ni kitu gani ambacho kinataka kutokea kwenye maisha yangu kabla hakijatokea, kabla hujapitia mabaya, kabla hujapitia uharibifu. Mungu atasema na wewe. Maandiko yanasema ili Mungu kumzuia mtu asiende katika uharibifu, anasema naye kwa ndoto. Mara ya kwanza, mara ya pili, ananena naye kwa ndoto, anasema naye kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana, itakusaidia. Hiyo ni muhimu. Na nazungumza hivi kwa sababu najua watu wengi sana hujawahi kuspiritualize your issues. Hujawahi kuyafanya mambo yako kiroho. Ukawaza hivi, ngoja, ukaangalia maduka yale. Okay, haya maduka yote yamepangana hapa. Okay, njiani wateja wanaanza kuingilia wapi? Wanaanza kuingilia kwenye fremu yako.
Unauza nini? Unauza vitenge kutoka Kongo na kutoka Uganda na mashuka. Okay. Kule mbele kuna nani? Kuna mtu mwingine anauza nini? Vitenge kutoka Kongo na mashuka kutoka Uganda. Okay. Wateja wanaingilia wapi? Wakiingia sokoni wanaitazama fremu yako ndio wanaingia. Okay. Kwa nini siuzi? Naleta mzigo pamoja na yule. Tunagawana nusu kwa nusu. Chukua marobota yako hayo na mimi na ya kwangu haya, unafungua unaweka, na yeye anafungua anaweka. Nusu mwezi, mwezi ukifika tarehe 15 anakuambia ndugu yangu nimemaliza, inabidi niagize. Unamwambia mimi siwezi kuagiza, sijamaliza. Anaagiza, analeta mzigo wa pili, anamaliza, wewe ndio unamaliza mzigo wa kwanza. Ukikaa hivi unawaza hivi, huyu mtu si tuko wote sehemu moja? Shida sio yule mtu, shida hujajua ni kitu gani kinaamua kwenye hilo soko, wateja waje kwako au wasije kwako. Wewe unafikiri wateja wakija kwako kimwili wameamua kuja kimwili, unafikiri tu ni akili zao, unafikiri tu ni maamuzi yao. No. Ndio maana watu wengi hawajui kwa nini ukienda sokoni ukiwa na hela nyingi unaweza ukajikuta umenunua vitu ambavyo hukupanga kununua. Inaitwa roho ya soko. Kuna nguvu ya kiroho kwenye kila soko ambayo inaingia kwenye maamuzi ya watu wote wanaoingia kwenye hilo soko au huo mtaa kwa ajili ya biashara. Inakamata maamuzi yao. Kwa hiyo unajikuta umeandaa kabisa hela zako kwamba nikienda nitanunua 1 2 3, ila jichanganye ubebe kadi, utajikuta unanunua na vitu vingine hukuwahi kupanga. Kama uamini, angalia kwenye shelf lako la viatu. We dada, una viatu vingi sana umenunua lakini huvai. Una nguo nyingi sana unazo ila hujawahi kuzivaa. Why? Ulinunua ulipokuwa sokoni ila hukuwa na matumizi nazo. Nini? Nguvu na roho ya soko. Sasa najaribu kukuonyesha hapa, usiichukulie kimwili hiyo. Kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, ipeleke kiroho. Jaribu kujiuliza kiroho. Ghafla utashangaa macho yako yanafunguka, yanaona kitu fulani ambacho hujawahi kukiona ulipokuwa unayatazama maisha na biashara kwa jinsi ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama umenielewa sema amen. Hii ni muhimu sana, naieleza hapa peupe. Itakusaidia, itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Itakusaidia. Na kama hujawahi kupita kwenye shule na somo la deliverance, ukombozi, huwezi kuelewa hii. Huwezi kuelewa hii. Huwezi kuelewa. Nilikutana na binti mmoja. Ukimtazama hivi huwezi kuelewa anachoongea. Huwezi kuelewa. Binti mzuri kweli yani. Ukimtazama hivi unasema sasa mtu si huyu. Alivyokuja kwa ajili ya kutaka maombi, nikawaza hivi na huyu kweli atakuwa anahitaji maombi. Kamsikiliza alichoeleza na vitu anavyopitia, huwezi kuelewa. Akasema nina mtu niko naye kwenye mahusiano na nina mimba yake hapa. Nimefanya naye zinaa sana, lakini cha ajabu nina ugonjwa ambao ni wa kuambukiza sana, lakini nashangaa haumwambukizi. Nikarudi nyuma, nikarewind, nikamuuliza maisha yake. Akanipa historia, alishawahi kwenda akalala kwa mganga wiki mbili. Wiki mbili. Sasa unisikie. Anajiuliza kwa nini yeye anaonekana anaumwa, lakini wengine hawaonekani wanaumwa. Okay. Nikamwambia sasa hiyo sio kimwili sasa, kwa sababu kwa jinsi ya mwili ukitafuta hapo hauwezi kuona. Twende rohoni. Tukaenda rohoni, tukaomba na Mungu akamfungua kabisa na kumponya. Nataka kuonyesha hapa, Vitu sio vya mwilini, viko kiroho. Sitaki upuuze kuishi mwilini, lakini uzingatie pia chanzo cha maisha sio mwilini peke yake. Narudia tena, wengine hawajanisikia. Usipuuze kuishi mwilini. Usije ukasema tunapendeza kiroho, tumevaa vazi la Yesu, alafu mwilini unavaa vibaya. Ila unatakiwa ujue kwamba unapoishi mwilini, chanzo cha maisha yako na matukio yanayokupata hapa duniani yanaanzia rohoni, yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho.